Sasa ni lazima tuanze kuchagua viongozi na uongozi, tuangalie tu, sio kwa uso, sio kwa magari ama helikopta. Mimi sina helikopta na sidhani hata nitaenda na moja mpaka tarehe 9. Mimi nitaongea tu na Wakenya. Watuangalie, sio kwa hayo tu, watuangalie kwa kindani. Kwanza niguzie ile mawili matatu. Haya, wamejaribu mambo ya infrastructure, barabara kidogo hapa na pale. Kenya imefunguliwa kidogo, lakini acha niseme hii ni mambo hata tungekuwa tumefanya kitambo. Na isitoshe, kama si ufisadi na mismanagement hii, kashfa hizi, hata tungekuwa tukifanya nyingi. Haya, labda pesa kidogo pale pa wazee, lakini utasikia ukienda kule ushago na kwingineko, wengine wanasema hata hatusionagi ili jambo. Mimi ukiniuliza problem, taabu moja ya Kenya first, na hata inaweza ikawa nambari 2, ukiniuliza 10, 1 2 3, karibu 4 ni hilo la ufisadi. Na ukaniuliza nitakabilia namna gani? Kwanza wacha niseme, mtu ambaye amekuwa kule ndani mahali inapikwa, na nikasikia hapo mbele nilikuwa nimeingia, ukamwambia mwenzako hata amepika amepakua, sijui akafanya nini, Kiswahili ni cha ndani. Ikiwa wale wanatuambia tutapigana na uongozi, tutapigana na ufisadi, ni wale wamekuwa pale wakati imekuwa ikipikwa, ikipakuliwa, na hata kama na ni, labda ni moja tu, wengi wao 9, asilimia 9 kwa 10 unaweza kuwaona huko ndani. Kama huko ndani ulikuwa laini ya pili, ulirushiwa, labda ulipewa ufanye campaign 2017 kutoka hizo pesa za kashfa. Nasema huwezi ukapigana na ufisadi. Ni yapi nitafanya? Yangu kwanza, yule mtu ambaye anaweza kupigana na ataweza ni yule mtu ambaye hajagusana naye. Mtu ambaye amekuwa kwa hao maskado, na tukiangalia tunaona ya kwamba wale wanapelekwa kotini ni Wakenya wachanga. Wakenya wachanga. Lakini kama umekuwa kwa serikali wakati kumekuwa na NYS, KEMSA, wakati umekuwa na Anglo Leasing, fertilizer, na tunaongea tu Hata ingine tulikuwa tumeita Goldenberg. Ni lazima uwe na siri hizo pesa zilienda wapi na nani alitumia. Yangu kwanza ya kupigana ni nitachukua kifagio, nitachukua jembe, ni lime chini kwanza, nijue pesa zetu zimeenda wapi. Mimi katika uongozi wangu na nikiingia, nataka kupigana na present corruption ya sasa, ile itakuja na ile imepita. Watu wanatembea huku na magari makubwa, mahelikopta 6, 9 tunasikia, majumba tunasikia, because tunaelewa kwa wale watafiti ambao hawa a Truth and Recovery Commission, tufuatilie pesa zetu. Na mimi ndiye tu mgombeaji wa urais ambaye amesema hivyo, na sio tu.